Crucifying the flesh. See, there is darkness in the ground when you're the planted grain. Like Jesus said, to multiply, the seed must pass away. Would you appreciate the rain without the desert days? But present joys are always clouded by the present pain. Tears of the narrow way, endurance in a troubled age. Truth in a shallow grave, proof what the Bible says. Can't say I've seen it all, but yeah, I've seen the wicked soar. And as it's written in the moments in them lose it all. And as we talk, we miss the point, it could be one of us. We think we know, assume you're perfect, 'cause in God we trust. But it's a journey of journeys down to self, shunning your wealth, loving your enemies, crucifying your flesh, smiling at death, washing their feet, even when you know they will betray you. Can't market the creed, but there's a glory that awaits you. Cross the perilous creek. Endurance race, not for the swift, we live meek. He's the potter, terracotta is me. Walking on the narrow way.
Oh!
Destination, flesh crucify, carry your own cross, flesh crucify, fallenness, carnality crucify, walking on the narrow way, flesh crucify, destination pearly gates, flesh crucify, carry your own cross, flesh crucify.
Crucify. Crucify. Crucify. Crucify. Crucify.
We soldier on.
Crucify. Haya basi, asante, asante, asante sana mpenzi mtazamaji. Happy New Year ukiwa pale nyumbani, ingawa mwaka pengine kidogo umesonga mbele. Nashukuru na nasikia kubarikiwa. Jumapili njema hino ya leo kuwa katika sebule lako ndani ya Shangwe, ndani ya Raia TV. Leo basi mpenzi mtazamaji, tuko na kijana mkakamavu. Nitamuita kijana kwa sababu ni kijana, na pia vile vile amenifanya pia mimi nikajisikia kidogo kijana kwa sababu nimeimba nyimbo na ni gospel by the way, hiyo ni gospel. Kwa hivyo acha tu tusiseme mengi, tumkaribishe.
Shukran.
Karibu sana Bwana Peter.
Nashukuru, nashukuru. Asante sana.
Peter, umetoka maeneo gani?
Natoka maeneo ya Nairobi, upande wa Kahawa Sukari.
Kahawa Sukari. Niambie crucify, crucify, crucify.
Crucify the deeds of the flesh.
Yes, Colossians 3.
Ni scripture. Yeah. Yeah, the metaphorical crucifixion, yani tunasema yale mambo ambayo tulikuwa nayo kwa dunia, hizo habits.
Yes. Yes.
Because salvation is not an event, it's a process. Unaenda tu polepole, ulikuwa na hii shida, inaendelea ikitolewa polepole.
Yeah.
You go crucifying yourself until you live in spirit, you walk in spirit and not in the flesh.
Ehe.
Yeah.
Okay, amen, amen, amen. That was just an introduction of who you are.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo karibu sana Mombasa.
Nashukuru.
Tunasikia kwamba tumebarikiwa kuwa na wewe. Mimi nimebarikiwa sana kwa sababu leo nimejisikia kijana kiasi. Sasa Peter, pengine utueleze kuhusu maisha yako, maanake naamini ya kwamba kama kuna mtazamaji anakutizama akiwa pale nyumbani, ni sura ambayo si geni katika televisheni na pengine pia katika nyimbo. Pengine utupatie maisha yako kidogo tu kwa nyuma.
Nashukuru. Zamani nilikuwa msanii, kutoka zamani sana nilikuwa msanii, lakini nilikuwa msanii wa secular music. Zamani sana.
Kama miaka mingapi pengine?
Back miaka mingi juu, kwa maana nilikuwa kwa TV, nilianza kuonekana 2006 hapo, nikafanya mpaka around 2011 hapo, nikakuwa msanii mkubwa, nilikuwa nimevuma sana hata hii pande ya Mombasa.
Okay. Wow. Pengine ukiwa na jina gani wakati ule?
Cactus. Bado Cactus hata kwa muda huu naitwa Cactus bado.
Okay. Okay. Kwa sababu nimekuintroduce kama Peter.
Lakini wanajua kama Cactus, Cactus KAK.
Okay.
Alafu nikaja nikakuwa born again. Wakati nilipookoka ikakuwa lazima kukuwe na ile change, transformation, kwa sababu unajua ukiwa kwa hiyo kingdom iko na foundation yake, lazima itolewe, upatiwe foundation mpya, upatiwe akili mpya, and that renewal haifanyiki in one day ama one week, it's a process.
Transformation. Yes. It's a process.
So for a few years ikabaki lazima kwanza niweke breaks kwa mziki, nijitafute, nijijue kama mtu, nijijue my place in the kingdom, alafu sasa nirudi polepole katika mpangilio wa Mungu. Kwa hivyo sasa nikarudi sasa, it's been now around 10 years, I think this is the 10th year tangu niingie salvation, na ndio Mungu amekuwa akiniinua sana, ananirudisha
Okay. Kwa hivyo uliokoka miaka 10 iliyopita.
iliyopita.
Lakini ukaamua mwanzo uingie chini ya maji utafute Mungu mwanzo.
Kweli
Ama ulipoingia tu ukaanza tayari kuimba?
siku ilibidi nilitaka kuendelea, lakini Mungu mwenyewe alinizuia kwa sababu ningeimba ndio, lakini unajua mwishowe sio uimbaji ambao unaangaliwa, it's not the music ambao watu wanaona. Juu unaweza kuwa kuimba, kila mtu anaweza imba na ukafanya hata wimbo wa gospel mkubwa sana, lakini watu wanaangalia lifestyle yako.
Yeah.
That is the biggest Character.
Character.
Hiyo ndio watu wanaona hey, huyu ni Mkristo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sio wimbo. Wimbo ni wimbo kivyake, lakini wewe ndio watu wanaangalia, wanaona huyu, and that's what God was working on.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo sasa Mungu alikutayarisha kimatendo, akakubadilisha moyo wako, mawazo yako kama vile ulivyoongea, alafu sasa akakutoa pale nje.
Kimatendo. Kweli. Ndio.
Haya, sasa pengine tu turudi tu, pengine tutaongea kuhusu mziki baadaye kidogo, lakini tuongee tukujue zaidi.
Okay. Aha.
Pengine wewe ni baba, umeoa, una wajukuu?
Hapana, mi sio baba na wala sijaoa.
Mhm. Ehe.
I'm single.
Mhm.
It's out of the will of God that I'm single.
Okay. Mhm.
But pia ni the same process yani.
Mhm.
Tulikuwa
Mhm.
kwa dunia tunafanya vitu za dunia.
Mhm.
Wakati tuliingia, it was part of what God was using to teach me and make me a better person.
Mhm. Mhm.
Hiyo singleness unajua inakupatia, there's a certain strength that God puts in you that you wouldn't find if you are.
Yeah. Mhm. Mm.
So imekuwa a long process, but sasa naelekea katika kuanzisha familia pole pole tu, pole pole tu.
Oh, kwa hivyo sasa kuna mtu unamuona.
Lakini pole pole tu ndio tumeanza pole pole.
Ndo mumeanza. Kwa hivyo akiwa pale nyumbani pengine umtumie salamu, usimtaje jina.
Anajijua, anajijua.
Mwambie unampenda.
Nampenda. Nakupenda wewe. Nakupenda.
Amina. So pengine familia, baba, mama, watoto, ulisoma shule gani?
Nilisomea Nairobi.
Mhm.
Maisha yangu yote, okay, sijasomea Nairobi yote, lakini most of my youth nilisomea Nairobi.
Mhm.
I've lived in Nairobi tangu nizaliwe, nimekuwa Nairobi.
Mhm. Mhm.
Nilisomea shule ilikuwa day scholar pande ya Westlands.
Okay. Mhm.
Alafu nikaingia high school.
Shule gani? Mbona unaogopa kuitaja?
Kuna shule inaitwa Consolata.
Okay.
Unajua Consolata hapo Westlands karibu na, yeah, nilisomea Consolata 8 years.
Ehe. Yes. Mhm. Okay.
Alafu nikatoka pale nikaenda Embu mashambani kule, shule inaitwa Kangaru.
Okay. Ehe. Okay.
Nikasomea huko 4 years. Kutoka pale nikaingia college Jomo Kenyatta.
Mhm. Mhm.
Nikasoma pale 5 6 years.
Mhm.
Alafu sasa nikaingia kazini.
Okay. Kile kilichokufanya uimbe wakati huo ni nini?
Wakati huu ilikuwa
Ujisikie tu kuimba, ilikuwa ni utoto, ilikuwa ni ujana, ilikuwa ni upendo wa kuimba?
ni utoto, ujana, upendo pia wa mziki.
Mm.
Tulikuwa wengi, si wote, sote tulikuwa tunataka kuimba.
Mm.
Juu tulikuwa tunataka tutambulike. Unajua ile uja FM.
Mhm. Fem. Mm.
Lakini katika hiyo harakati nikawa wengi sana tulianza nao waliacha, lakini mimi niliendelea juu nilikuwa na passion.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu tungeenda kwa mfano tunaenda kwa studio, hatuna fedha hiyo wakati huo tulikuwa tunalipishwa, ilikuwa bei kali sana kurekod.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunaenda studio utakuta hatuwezi afford, naanza kujifunza kutengeneza mziki mwenyewe, najifunza juu nilikuwa nataka sana kufanya, and through it all nikakuwa na skills, nikakuwa producer sasa, kidogo kidogo tukaanza kutengeneza videos hivyo hivyo tu pole pole ikajenga career.
Mhm. Okay. Mhm. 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 Mhm.
Juu kuna ile unapenda kitu na kuna ile passion kufuatilia inajenga skill.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Yeah.
Pengine ulianza kujifundishaje? Kuna mtu pengine mahali pia anapitia kile unapitia, anataka kurekodi lakini hawezi, hajui aanzeje kutengeneza mziki kidogo kidogo mwenyewe. Ulikuwa unatumia nini? Simu? Enzi hizo pengine kulikuwa hakuna simu kama hizi za kisasa.
Hakuna simu hiyo, hakuna simu.
Ulikuwa unatumia drumsticks ama nini?
Nilikuwa na bahati, ni bahati.
Mhm.
Mimi husema ni Mungu kwa sababu kulikuwa hiyo wakati hata kukuwa na kompyuta ndio zilikuwa zimeingia Kenya, hakuwa na kompyuta.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa na rafiki mmoja alikuwa na kompyuta.
Mhm.
Mjamaa akanipenda tu.
Mm. Mhm.
Nikiwa sasa niko first year college, akaniambia kuja kuja kwa room yangu, si naona unapenda mziki sana na una rap rap, kuja.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Akanionyesha ndio hii ya kutengeneza mziki.
Mm.
Ndio alikuwa na hizo vitu za kutengeneza software.
Yeah, software. Okay.
Alafu akaniambia tumia, mimi sijui lakini niko nayo, tumia.
Ehe.
Nikaanza kutengeneza, kujifunza, na wakati tulipofunga shule akaniambia naona unatumia hii kompyuta hata kuniliko, chukua lakini utanirudishia.
Ehe. Mhm. Ehe.
Hivyo ndivyo studio ilianza.
Oh, na studio ikazaliwa hapo ambayo iko mpaka sasa.
Studio ikazaliwa. Iko mpaka sasa.
Studio yenyewe inaitwaje?
Inaitwa Audio Kusini.
Pengine hawajasikia vizuri.
Audio Kusini, Audio Kusini, Audio Kusini.
Mhm. Haya. Kusini.
Kusini, South.
Kusini.
South, Kusini, Audio Kusini, South, Audio Kusini, yeah.
Oh, Audio Kusini. Okay, sawa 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 sawa. Pengine kuna watu pale wanataka kukuona sura
Ndio mimi. Ndio mimi.
wametamani kuona hiyo sura, wanasikia sauti vizuri, wanaipata vizuri, lakini sura hawaioni vizuri.
Ni mimi Kaktus Kusini. Najiita Kaktus Kusini.
Sasa
Wanaweza nipata hata Facebook, YouTube, Instagram, kila mahali Kaktus Kusini.
okay. Ehe. Haya, sawa basi, mpenzi mtazamaji, usiende mbali tu, tuache mtazamaji wetu na nyimbo gani, alafu tutarejea muda usio kwa mrefu.
Cactus Kusini. Wimbo wangu, kuna wimbo mmoja unaitwa Usinisahau.
Eh, Usinisahau. Kwa nini usinisahau?
Usinisahau ni kulikuwa na wakati Yesu alisulubiwa, kulikuwa na two prisoners on the side.
Mhm. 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 Mhm.
Mmoja akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu Shuka tuone pia na pia sisi ututoe.
Yes. Jidhihirishe. Yeah.
Mwenye alikuwa kando yake aka rebuke huyo, akamwambia, wewe hauoni sisi tuna makosa, huyo hakuwa na makosa, hausikii aibu kusema hivyo?
Yes. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Akamwambia, wewe ni kama wewe ni mtu, wewe ni mwana wa Mungu, ukienda kwa ufalme wako nikumbuke, usinisahau.
Mm. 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 Nikumbuke. Mm.
Mimi mtenda dhambi, lakini usinisahau.
Mm. Mhm.
Na Mungu akamwambia, leo leo tutakuwa pamoja paradise.
Tutakuwa pamoja leo.
Ndivyo naambia Mungu, mimi mtenda dhambi, usinisahau.
Paradiso. Mhm. Usinisahau. Hapo kuna stori nyingi, ni vile umeongea hivyo nimetamani kuuliza maswali mengi, lakini usiende mbali mpenzi mtazamaji, tupate wimbo Usinikumbuke.
Usinisahau.
Usinisahau, my God, usinisahau. Bado niko kwa rap.
Yeah. Oh, okay.
Haya, Usinisahau by Kaktus Kusini.
Sawa. Kusini.
Usiende mbali.
Yeah. Bad man. Uh-huh. Very bad man. Bad man. Thank you, Lord. That's right. Now, if you've been through any kind of trouble, and you know deep in your heart you're a sinner, but you turn to your God and you humble your heart and you turn from your wicked ways.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika Sebule la Shangwe ndani ya Raia TV. Kama vile nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, uko nami Jemima Menzangala na pia kaka yetu Randallson yuko mahali, atakuwa nasi muda usiokuwa mrefu, na leo tumebarikiwa kuwa na kaka mmoja wa nguvu ambaye amekataa kutoa miwani yake, so itabidi tu tumuelewe. Ametoa tu kwa muda alafu akairudisha. Karibu tena katika Sebule la Shangwe.
Nashukuru, nashukuru.
Tunafurahi sana na sitachoka kusema ya kwamba tunafurahi.
Nafurahi, nafurahi.
Kwa sababu wewe ni kwangu, wewe bado ni kijana mkakamavu na umejitolea kufanya kazi ya Mungu. Tulipokuwa tukiongea hapo awali umesema ya kwamba unapenda rap kwa sababu it has a purpose.
Yeah.
Pengine tuongee kuhusu hilo.
Aha.
Ulikuwa ukirap wakati ule na ulikuwa hujaokoka, na naona ni kama umetoka nayo umeingia nayo katika wokovu, bado una rap.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Kwa nini hauimbi worship, nyimbo zingine kama kwaya, vitu kama vile?
Kwa sababu kuna purpose ya Mungu kwa hiyo rap.
Mhm. Mm.
Kwa maana wajua Mungu ndio ali invent mziki.
Mhm.
Yeye ndio mwenye mziki yote.
Mm.
Na kuna watu ambao wako kwa dunia kama vile nilikuwa hapo awali, kuna watu wenye wako kwa dunia mwenye hatawahi kanyaga kanisa, haiko kwa hafikiri kanyaga kanisa, anaona labda haiko ndani yake kujipeleka kanisa juu anaona labda atakuwa bored na hana hiyo understanding enough ya kujua hauendi pale kukuwa entertained, hajafika hiyo point.
Mhm. Mm. Kweli. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo mtu kama huyo hatawahi fikiwa, ni ngumu kwake kufikiwa.
Mhm. Mhm.
Na nakumbuka sana vile mimi nilikuwa mahali hata nikiwa kwa matatu ama mahali napita, mtu mhubiri akihubiri sitaki kusikia, sitaki kusikia, naona watu wanataka kuingia kwa maisha yangu.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini music is powerful. Kwa maana mtu ambaye ame harden heart yake hivyo, akisikia beat anaipenda, kabla asikie word ataipenda sana, ataicheza hata kwa nyumba yake.
Mhm. Yes. Yeah. Mhm. Mhm.
Unaona akicheza kwa nyumba yake, umeingia kwa nyumba yake.
Mhm. Mm. Kabisa.
Kwa hivyo Yesu ataweza kufikia watu zaidi ambao kwa dunia ambao wanahitaji kusikia hilo neno kupitia any means.
Mhm. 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 Mhm.
Na unajua rap yenyewe ni kama preaching.
Yeah.
Kurap ni kupreach tu on a beat.
Ni kama kuongea lakini unaongea na zile beats.
Ni kuongea tu, lakini unaongea na zile beats.
Mhm.
Kwa hivyo unaweza sana bado kuweka scripture vile iko na bado ifikie mtu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mm. Haya, alafu pengine na kama vile ambavyo tulikuwa bado tumeongea hapo awali, ukasema ya kwamba hiyo ni purpose. Na ya kwamba inasaidia. Je, sasa huyu mtu akisikiza hii rap alafu aje aokoke, unaona pengine atabadilika, maisha yake atabadilika na atatoka pengine kwa rap kabisa, cause sijui, pengine ni mimi ninafikiria ya kwamba maybe atakuja azeeke.
Aha. Aha.
Unaona sasa kuna ile age.
Yeah.
Sasa akikuja akizeeka, unaona pengine ile rap, okay, rap as a foundation itakuwa imemsaidia, lakini sasa ataishi pale ama
Yeah. Hiyo ni generation, ni the generation.
Mhm. Mhm.
Kama mi generation yangu tukiwa young tulipenda rap.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa generation yangu hata tukiwa wazee sana bado tuko tunapenda rap.
Mhm. Mhm. Bado mtapenda rap
Iko hivyo, ni ile ulipenda ukiwa iko ndani ya damu yako.
kwa sababu iko ndani ya damu. Okay.
Hakuna ile umezeeka ukaona hiyo siwezi rap tena, iko ndani yako.
Sasa siwezi rap tena. Mm.
Kwa hivyo hata nikiimba saa hii kuna age group ambayo unafikia ya watu ambao hata wako wazee kuniliko, lakini wanaipenda hiyo rap.
Mm. Mhm. Mhm. Eh. Mm.
Hivyo ndivyo iko.
Mm. Kwa hivyo sasa wajua ukiongea hivyo najaribu kuimagine babu yangu akirap.
Yeah. Lakini unajua sasa hivi ile tunaongea, unaona Amerika mahali rap ilitoka, wazee sana wale walianzisha ni wazee sana na bado wanafanya rap. Kwa hivyo ni generation ile ambayo imekubali hiyo mziki.
Na bado wanaimba. Ah, that is good.
Yeah.
Sasa pengine tuongee kuhusu mziki wako na most probably your record label. Iko based in Nairobi peke yake ama iko kila mahali?
In Nairobi. For now it's in Nairobi. Kwa sasa iko Nairobi na tunafanya, nisemeaje, it's a strictly gospel record label. Iko na foundation yake ni it's sawa ni biashara, lakini si biashara tu, pia ni ministry. Kwa sababu hata wale wasanii ambao wanakuja pale kwanza wanakuwa mentored. Haukuji tu unakuja kusainiwa, kwanza kuna ile program unapitia.
Unataka kuimba.
We make sure you're grounded. Kwa sababu niko na experience, nimework na wasanii juu nilikuwa even from a long time nilikuwa na record label. Nimeona wasanii wengi wanakuja, mtu ako na talent sana, na huwa naambia wasanii kila wakati, talent sawa ni kazi nyingi ujifunze kucheza gita na kufanya na kuimba, but that is the easy part.
Yeah.
Juu hiyo utafanya tu ni technical, lakini ndio uweze uingie pale, Mungu akuinue, ukuwe jina kubwa, watu wakutambue, na ukuwe na character enough ya kwamba hautajiangusha either na pride ama na ubackslide ama because you know you're carrying.
Kwa hivyo sasa nyinyi kile ambacho pole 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 pengine kwa kukatiza, kile ambacho nyinyi huwa mnafanya haswa huwa ni nini kuwasaidia ama kuwamentor wale vijana ili wasiwe na hiyo pride sasa pengine waki break through vitu kama vile, oh, ni nini haswa ambacho mnafanya?
Okay. Ni mentorship pale, ni mentorship, discipleship.
Okay.
Discipleship, kufanya kuhakikisha watu wako grounded kwa word.
Kwa hivyo mnawahubiria. Unajua kuna mtu anaweza kuwa ako pale anasikiza lakini haelewi, haunganishi.
Tunahubiria, haelewi what oh, okay.
Yes.
Tunawahubiria na pia unajua discipleship ni leadership by example na by juu mna interact na mtu for a long period of time. Juu hata kuja tu utoe mziki, utaona ameenda hivi, ameenda hivi, ako patient, atangoja. Akiambiwa mko wasanii watatu, tutaanza na huyu, utangoja ama utaona hao watu wanani waste ama there are many things, patience, hizo virtues, mtu atafika mahali aone sasa ako tayari, sasa atatokea.
Patience hapo sasa. Kwa hivyo sasa kuna vile mnawasaidia, mnawamold mpaka, kwa hivyo mtu haezi tu kutoka akaja akarekod mpaka apitie process fulani.
Yeah, apitie process fulani.
Okay, na signing huwa inamaanisha nini? Kusign na nyinyi inamaanisha nini?
Being signed inamaanisha tunakuchukua, we record you, tunakuchukua as our burden, we manage your career as an artist. Tutakuchukua, tutakutrain, tutakurecord, tutakufanyia video, tutakufanyia shows, tutakufanyia kila kitu, kila kitu mpaka mwisho, mpaka career yako ikue imesimama kama msanii, but you'll be carrying our banner. Utakuwa yani we ni msanii wa Audio Kusini.
Yes. Kwa hivyo kidogo una to market.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo nyinyi mnawasaidia, mnawamentor, mnawafanyia video, kila kitu, kila kitu at a small cost lakini.
Kila kitu.
Ama
But sasa sio direct cost, sio mtu ambaye anakuja analipa, hiyo ni tofauti.
Okay.
Hii ni si tumekuchukua, hiyo ndio inamaanisha you kusign.
Oh, kusign. Okay.
It's a business venture, we invest in you, the resources, alafu hapo mbele ikikuja biashara, mazao yakikuja sasa ina now when we do the revenue distribution.
Yes. That is when now we can decide. Okay.
Yeah.
Ah, now I get you. Aya, sasa pengine wasanii wangapi ambao mmewafanyia vitu kama hivyo as of now?
No, right now tuna work na Bosco Baya. Kwa sasa tunafanya na Bosco Baya.
Okay.
Slowly I have artists wenye ambao they're not signed formally. Unajua kuna ile formal signing.
Yes.
Juu by the time isemekane you're formally signed, inamaanisha sasa umetokea. But kuna wale wenye tuna work nao lakini wako tuseme kwa waiting list.
Wako nyuma nyuma bado. Yes.
Yeah.
Nakuuliza haya kwa sababu inaweza kuwa pengine kuna mwanamuziki pale yuko Nairobi, haelewi elewi atafanyaje, ataanzia wapi, so that tuivunje vunje apate pale aelewe kabisa mtu wa pale chini, ili hata akikuapproach pengine tukipeana namba baadaye atajua mimi sasa nataka kwenda pale kama kulipa niimbe, ama nataka kuenda kama manake kila kitu kina advantage yake, naamini.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, acha tena tuchukue mkato kidogo, halafu tutaregea muda usiokuwa mrefu tuimbe nyimbo gani tunapotoka.
Jesus Music Africa.
Haya, Jesus Music Africa ndio hiyo.
Yeah.
Barikiwa ukiwa pale nyumbani.
Haya, karibu tena mpenzi mtazamaji, shukran za dhati kwa kuendelea kuwa nasi na kaka yetu mpendwa hapa, kijana mkakamavu, kijana wa nguvu, kijana handsome, ameumbwa akaumbika, hayuko single. Amesema yuko single lakini anaona mtu hapo, hatujaelewa vizuri. Lakini usimpigie simu kwa mambo hayo, unaweza tu kumpigia simu kwa ajili ya pengine kama wewe ni mwanamuziki uko pale nyumbani ungependa kujoin na label yake, unakaribishwa sana. Sasa tukiendelea kumalizia malizia, kaka Kaktus.
Yeah.
Nikikuita kaka ni sawa ama nikuite brother?
Cactus ni sawa, ni sawa. Yote sawa.
Unajua watu wa kutoka Nairobi wanapenda kuitwa brother, wanapenda kizungu.
Hapa ni sawa.
So tuongee kuhusu nyimbo zako sasa, personal songs ambazo umetoa na ziko kwenye YouTube.
Aha.
Umesema ni tano, ni tano.
Yeah. Ni tano zile ziko kwa YouTube. Na nyimbo ni nyingi, lakini zile ambazo naweka pale mbele ni tano.
Ni nyingi. Why those five in particular?
Those are the ones with the best videos, yeah, so far. The most recent tuseme videos.
Kwa hivyo zina kumarket vizuri.
Vizuri, yeah.
Okay, sawa sawa. Ile nyimbo unayoipenda sana katika zote apart from Crucify
Yeah. Oh.
ni ipi na ni kwa nini?
Swali ngumu.
Lazima huwa kuna moja ina sababu, ina sababu hiyo, yani ukiimba hata we mwenyewe unasikia ai, ino ninaiimba kwa sababu at this time nilikuwa broken or Mungu alikuwa amenitendea, ninaifurahikia.
Okay, zote ni poa juu vile kama msanii huwa mi since a long time wasiimbi tu, huwa mostly wanaimba kitu what I'm going through at that particular time ndio wanaimba. Juu kwa mfano niko na, for example, niko na wimbo unaitwa Everybody's Friend. Wimbo huo nasema I can never be everybody's friend. Naweza kuwa na marafiki lakini siwezi kuwa rafiki ya kila mtu, juu kuna watu ambao sio marafiki wa kweli.
Kila mtu. Okay.
So unaona naenda each and every song ambayo utaona nikiimba, naimba juu ya kitu ambayo labda ishainifanyikia, nikapitia, inakuwa experience, inakuwa wimbo, inakuwa experience. Kwa hivyo kila wimbo ni unique, siwezi sema hii zaidi ya hii, zaidi ya hii.
Okay, they are all unique, lakini kuna moja ile ambao unajua hii nikiimba huwa kuna kitu fulani kinafanyika ndani ya maisha yangu.
Uff.
Zote ziko sawa.
Zote ziko sawa.
You are sure.
Zote. Yeah, zote ziko na hiyo kitu.
Amen. Haya, na umesema nyimbo zako unaziimba kwa sababu ya kile unachokipitia. That's it. Sio pengine umesoma Biblia ukapata verse uka
Zote zinatoka kwa Biblia juu ni what I go through, alafu through the filter of the Bible, naziweka scriptural, alafu sasa zinaenda mbele.
Una relate. Okay. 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 Vile umesema relate, how can you relate yourself to Job in your past life?
In my past life nimepitia through a season of being like Job was. Wakati kila kitu iko sawa, nime succeed ama naelekea towards great success, and then suddenly
Everything collapses.
mawingu ya giza.
But that is when now you
That's when I got born again. Yeah, because God broke me completely. Nikapoteza everything. So wakati niliporudi chini, nikakumbuka Mungu wangu. Na ndipo nikakuwa transformed. Ilikuwa very good time for me juu it was very painful time, but huwa na appreciate sana hizo siku juu ndio zilikuwa foundation kabisa, foundation. Bila hizo siku singekuwa hapa sahi. Ningekuwa labda nimetoa mziki mmoja umekuwa mkubwa, nime backslide zamani tena, unajua.
Yeah, I love, very true, very true.
Lakini juu ya hiyo foundation unafika mahali najiona hata sijioni kama msanii. Naona mi ni Mungu kwanza.
Ni Mungu kwanza.
Ni Mungu kwanza. Mimi.
Kwa hivyo sasa Job alishinda na wewe pia ukashinda.
Yeah.
Lakini ya Job na yako, tuseme Job yeye ilikuwa ni temptation from the devil, yako it was God.
Maybe ilikuwa the same thing. Unajua sijui labda mbinguni waliongea wakasema huyu jamaa tumpiganie, sijui.
Yako tumpiganie. Okay. That is
Lakini it's more or less the same.
okay. So sasa pengine tuongee kuhusu mziki ule ambao unatarajia mwingine kuutoa. Ni kama gani? Watu wako, fans wako, followers wako watarajie nini?
Kwa sasa ule mziki ambao unakuja ni tofauti. Ni mziki poa sana juu nimekuwa nikiulizwa sana mbona mziki wangu na rap na rap na rap, na need kufikiria wenye ambao wanapenda singing, na kwa hivyo ule mziki ambao unakuja
Exactly. Amen.
watapenda juu imemix.
Mimi nakuomba ufanye worship siku moja.
Worship tuko nazo, tuko na worship tumefanya.
Nikikuangalia, mimi nikikuangalia hivi, hivi tu nikikuangalia, we ni mtu wa worship.
Worship. Sawa, nitafanya worship.
Talk to me about your relationship na Mungu pia. Kwa sababu najua hiyo ndo inakushikililia.
Hiyo ndio kila kitu, that is everything. Mungu yani ni amazing yani juu Hata sijui naweza anza wapi yani.
Mhm.
Unajua zamani nilikuwa naona watu wameokoka, naona watu hii passion yote jamaa kutoka asubuhi mpaka jioni anaongea tu Mungu Mungu.
Mm. Mhm. Mm.
Siku hizi najipata papo hapo.
Hapo hapo.
Nakaa na rafiki yangu tunaongea tuna Mungu Mungu. Mungu akafanya, Mungu kumbe sijaona mtu ambaye anatumia mazuri na mabaya pia kukubariki.
Mhm. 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 Amen.
Kitu inakuja kitu unaona mbona mambo yangu imeenda vibaya, kumbe ni baraka in disguise.
Mhm. Ni baraka in disguise. Mm.
Hiyo ndio one of the things I came to appreciate about God. Inakupatia ile confidence ya hata nikikosa nimepata, juu Mungu yuko na mimi.
Mhm. Mhm. Nimepata. Amen. Amen. Any concerts?
Concerts kwa sasa bado, kwa sasa hatufanyi concerts kwa kwanza.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa tunafanya ni kama tunafanya
Media tour.
media tour.
Okay. So you'll be around Mombasa or Coast for quite some time.
Tunafanya media Mombasa for, yeah, but not for long, cause kuna kazi pia tunafanya Nairobi, but media tour ndio inaendelea kwa sasa.
Mm. Okay.
Then maybe later on in the year tutaingia sasa concerts.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Kuna kitu kimoja ambacho watu hawakijui kukuhusu, ya kwamba wewe si mwanamuziki tu peke yake na wewe si producer peke yake, lakini kuna kitu kingine ambacho unafanya ambacho kinakuletea pesa ambacho nimekifurahia sana.
Aha. Kweli mi ni architect, huwa nachora nyumba kwa Nairobi.
Eh. Mhm. Mhm. Okay.
So hiyo ndio chakula changu, shamba yangu ni architecture.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah, hiyo ndio nakula.
Kwa hivyo there's an importance why I was bringing this, there's an importance ya kuwa na ministry na shamba lako la kulima.
Yeah. Yeah. Na shamba lako ni kweli.
Eh.
Hata Paul alikuwa anatengeneza hema. Paul alikuwa na a tent maker.
Mhm.
He was a tent maker.
Mhm.
Kwa hivyo hakuna haja, unajua kuna mahali labda Mungu anaweza tumia kile unachovuna kujiglorify mwenyewe.
Yes. Mm. Mhm. Mhm.
Juu ukikosa hiyo fedha ya kukupeleka mbele pale, hata hiyo unaona kuna mahali ungeenda haungefika watu wakusikie juu haukuwa na cha kukupeleka pale.
Mhm. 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 Yes.
So it's also part of it.
Mhm.
It helps the ministry.
Yes.
Yeah.
Kwa sababu gani nimesema hivyo? Kuna wanamziki wengi wengi, sitaki kusema hasa hapa pwani, lakini wako wanamziki wengi ambao sasa ni kama hino gospel imekuwa sasa ni biashara.
Yeah. Yeah.
Sasa tunakula gospel, tuna kila kitu ni gospel. Sasa hata ni mtu akikosa kununua CD yangu, mtu akikosa kusubscribe, mtu akifanya nini, ninamkasirikia, nikikosa interview, vitu kama vile.
Yeah.
Lakini sasa nimefurahi kwa sababu if you have something aside ya kukupatia pesa, pia hata hii inasaidia kupromote kazi ya Mungu katika maisha yako.
Yeah. Ya kupatia, yeah. Yeah. Kazi ya Mungu ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa hivyo hebu wapatie mwanzo advice wale wanamziki ambao hawataki kuwa na side hustle.
Oh, vile naweza sema, okay, mziki wenyewe uko na pesa.
Mhm.
Mziki uko na pesa sana sana.
Mhm.
Lakini kabla ufike mahali, unajua unahitaji pesa kutengeneza pesa.
Mhm.
Kwa hivyo huwezi enda useme watu watakuja kwako kwa nyumba yako kukutafuta wakupatie pesa.
Mm.
Huwaifanyi hivyo.
Mhm.
Unahitaji ile hata ukianza biashara lazima kama umeanza duka, lazima utoe kwa mfuko wako pesa mahali pengine, ulipe rent, ununue stock uweke, ndio watu wakuje wanunue, ufanye marketing kidogo.
You go out. Mm. Mhm. Yeah. Mm. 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 Mhm. Mm.
In the same way, huwezi anza tu hivi useme sasa juu mimi ni mwanamuziki, watu watanitafuta juu najua kuimba sauti yangu watanitafuta.
Mhm. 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 Mhm.
Sio hivyo, lazima ujitafute vile utapata chako kando.
Mhm.
Hata ukivaa unakaa presentable, ukienda pale watu wanakuheshimu, pia wataamini muziki wako.
Yeah. Mhm.
Lakini kama hujiweki vizuri, unasema unangoja muziki ukulipe, kitu ambacho kingekuchukua 2 years kumaliza utachukua miaka 10 ukingoja tu pole pole.
Yes. Mhm. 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 Ni kweli. Mhm. Sasa tunafunganya funganya. Tupatie handles zako, unapatikana kama nani? Facebook, Twitter, Instagram, na pengine namba yako.
Instagram, mi Kaktus Kusini, sawa, Kaktus Kusini, KAK, Cactus kama ile ya jangwa, but na K badala ya C ni KAKTUS, Kusini, Kaktus Kusini.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
So ukienda south, Kusini south.
South. Mhm. Mm.
Kwa hivyo ukifanya @KaktusKusini, utaenda Twitter, utaenda Facebook, utaenda kila mahali, Instagram ni the same handle.
Mhm. Mhm.
Ama Audio Kusini pia, Audio sasa South, hiyo ni record label.
Mhm. Mhm.
Hapo kwanza ndio utapata about what we are doing.
Mhm.
Utapata hata zaidi zaidi ya mimi tu msanii, utapata label vile tunafanya, wale wasanii tuko nao, utapata online same thing.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo @AudioKusini, audiokusini.com website iko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukitafuta utapata, utakosa Audio Kusini ama Kaktus Kusini.
Mhm. Mhm.
Utapata kila kitu ambacho tunafanya.
Mhm.
Yeah.
Haya basi, ukimalizia malizia, waalike wanamziki tarajiwa
Nawaalika muziki ambao unafuatilia
au waalike tu wale ambao wanataka kuja kwako pengine kusaini na wewe.
kukuja kwangu, karibuni sana. The best way kunifikia ni through internet, social media.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi ukiniangushia message pale unaambia wewe ni nani, umetoka wapi na unaona vipi, naweza kukuadvise. Kwa sababu ningekuambia ukuje kwangu direct, lakini unaweza pata labda ni ngumu kunifikia. Kwa hivyo heri uje hiyo channel nikupeleke upitie kwa manager, haina wasiwasi, atakusaidia na utaweza, mimi sitaweza kusaidia vile yeye anaweza kukusaidia.
Ni kweli.
Unaona? Alafu sio sisi, sio vigumu kutupata, ni rahisi kutupata.
Okay.
Ni rahisi kutupata.
Haya, sawa basi, naamini producer wetu atamalizia show na wimbo wako wa Crucify.
Crucify.
Si kama tunaweza kupata ama bado. Haya, sasa basi tunapongoja tunakutakia kila laheri.
Crucify. Nashukuru sana.
Uwe na wakati mwema.
Aha.
Tunakufurahikia sana ukiwa Mombasa.
Nashukuru na nyinyi wote pia mna subscribe, hata wewe una subscribe, unaingia YouTube unaangalia, una subscribe, unafuata the story. Yeah. Yeah.
Nyimbo. Haya, tuimbe.
Crucifying the flesh. See, there is darkness in the ground when you're the planted grain. Like Jesus said, to multiply, the seed must pass away. Would you appreciate the rain without the desert days? But present joys are always clouded by the present pain. Tears of the narrow way, endurance in a troubled age. Truth in a shallow grave, proof what the Bible says. Can't say I've seen it all, but yeah, I've seen the wicked soar. And as it's written in the moments, in them lose it all. And as we talk, we miss the point, it could be one of us. We think we know, assume you're perfect, cause in God we trust. But it's a journey of journeys down to self, shunning your wealth, loving your enemies, crucifying your flesh, smiling at death, washing their feet, even when you know they will betray you. Can't market the creed, but there's a glory that awaits you. Cross the perilous creek. Endurance race, not for the swift, we live meek. He's the potter, terracotta is me. Walking on the narrow way, the destination pearly gates. Carry your own cross, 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 holiness, carnality. Walking on the narrow way, the destination pearly gates. Carry your own cross, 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 son of man.
You know,
The truth is sweet when I got saved, I knew I finally made it. I had a dad that let me off and told me Jesus paid it. I'm so elated, he erasing my offenses. Heal my infirmities, depravity entirely forsaken. I'm a partaker of the saving and amazing grace. I know one day he'll come again and not to finally take us. So wipe your tears, you're a pilgrim, a champion, the truly alive, a dead to sin with the elect of a peculiar kind. And Jesus knows that it hurts sometimes. If we are chosen, we are broken like he was. And that's truly a sign that by his side we shall reign like he does now. Age after age, Satan hates, but the victory is grace. Blood of the Lamb, no other found worthy.
Of our love, our service, our praise and worship.
Ah, yeah!
Emmanuel.
Haleluya! Saizi hata kila kitu imekufa kwa mwili. Imebaki Kristo peke yake.
Ni Kristo pekee. Yeah.
Tunaacha kila kitu, takataka yote, tubaki na Yesu.
Tuacha kile kitu tunabaki na Yesu pekee.
Tukikufa ni Yesu, tukiamka ni Yesu.
Tukiamka ni Yesu. Yeah.
Haya basi leo tuko Gasaro Hotel Mtwapa. Tuko Gasaro Hotel. Director wangu ananiambia niangalie huku. Leo tuko Gasaro Hotel Mtwapa na tumebarikiwa sana na mahala hapa. Asante sana kwa management ya mahali hapa. Inapatikana Mtwapa sokoni hapo nyuma. Pako na kila kitu ambacho unahitaji. Unaweza kuja na familia yako mkahave a good time. Kuna swimming pool, kuna beautiful beautiful things. Pengine tutatuma picha kadhaa muone pale, alafu mnaweza kuja, mnakaribishwa kila wakati. Haya basi, nafikiri tumemaliza, kwa hivyo twende katika sehemu nyingine. Tutatoka na wimbo wa kaka yetu hapa, alafu tutarejea muda usio kwa mrefu tukiwa na kaka Randerson Sabarikiwa.